Nandy the African Princess na Zuchu sasa hivi wanatajwa kama mastaa wa kike ambao wanafanya vizuri mno kwenye muziki mpaka wanashindanishwa na mastaa wakubwa huko wa kiume, unawaona yani wanafanya poa sana kwa upande wao. Lakini baadhi ya wananzengo wamekuwa wakizungumza kwamba Nandy hamfikii Zuchu kabisa kwenye swala zima la muziki na lifestyle ambayo anaishi sasa hivi. Tunafahamu kwamba Nandy ndio ameanza kwenye game, ameanza kujitegemea, kaanza kutoka, Zuchu kaja kufuata baadaye, lakini watu wanazungumza kwamba Zuchu sasa hivi amempiga gap kubwa Nandy kutokana na namna ambavyo vitu vinaenda. So mimi nikasema ngoja tuangalie ni nini ambacho wananzengo wanakizungumza. Nikaja kugundua kwamba kuna vitu vitano ambavyo Zuchu kampiga gap Nandy kinoma noma, hawezi kuvifikia kabisa hivyo vitu. So nitaanza kukiangalia kimoja baada ya kingine, na wewe utakuja kuweka mtazamo wako, ni kweli kinachozungumzwa na ni sawa Nandy hawezi kumfikia Zuchu kabisa sasa hivi kutokana na mambo ambavyo yanaenda. Kitu cha kwanza bila kupoteza muda ambacho Nandy kinamfanya asimfikie Zuchu na Zuchu anampiga gap Nandy ni mahusiano ambayo Zuchu anayo. Unafahamu kwamba Zuchu sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sema sio tena, sio mahusiano, ameolewa. Hivi karibuni walitujuza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamond wamefunga ndoa. Sasa unafahamu kwamba Diamond ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye ana followers zaidi ya milioni 18 huko kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ni star mkubwa Afrika na duniani pia. Kwa hiyo akiwa kwenye mahusiano na mtu lazima atakuwa star, lazima atakuwa maarufu. Kama utakuwa umesahau, nitakukumbusha Tanasha Donna alipata maarufu baada ya kutoka na Diamond. Zari alipata maarufu pia na mastaa wengine ambao walitoka kimahusiano na Diamond. Sasa kwa upande wa Zuchu iko tofauti. Zuchu anafanya muziki na yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo hapo vitu viwili vinampush kwa wakati mmoja. Ukija kwa upande wa Nandy, ukizingatia yeye ameolewa na Billnass. Billnass ni msanii wa kawaida sana na huenda hata wengine wamemfahamu Billnass kupitia Nandy kwa sababu hakuwa mtu maarufu huko nyuma. Sasa hivi ndo kaja kuwa mkubwa mkubwa kwa sababu amepambania na yupo kwenye mahusiano na Nandy. Kwa hiyo hiki kitu kinamfanya Nandy asiweze kumfikia Zuchu kwa sababu Zuchu anapata support pia kutoka kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Pia hapa katikati kuna story ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Nandy haelewani na Diamond. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna advantage fulani hivi Zuchu anaipata kwa mashabiki wa Simba ambao labda walikuwa wanamchukia Nandy wakawa wanahamia upande wake. Kwa hiyo unaona nguvu ipo kubwa sana kwa upande wa Zuchu, na hii yote inasababishwa na mahusiano ambayo anayo. So hiko ndio kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukasema kwamba kinamfanya Nandy asimfikie Zuchu na Zuchu ampige gap kubwa mno Nandy. Kitu cha pili ambacho hapa nitakizungumzia na hiki kitu siwezi kukiacha ni swala zima la lebo, record label. Zuchu yupo kwenye record label ya WCB toka ameanza muziki, ametambulishwa akiwa WCB, yani sio yule msanii ambaye ameanza huko nyuma lakini baadaye akaja kuingia kwenye lebo. Yeye ameanzia moja kwa moja kwenye record label. Unafahamu WCB ni record label aina gani? Inawekeza pesa, ina fan base kubwa Afrika. Lakini kwa upande wa Nandy yeye amejitegemea mwenyewe, japokuwa wakati anaanza alianza kushika mikono na watu kama kina Ruge, kapita THT, lakini kwa asilimia kubwa amejipambania mwenyewe mpaka kufika hapo ambapo amefika. Kwa hiyo nguvu lazima itumike kubwa, lakini Zuchu yeye mambo ni mtelezo kama ganda la ndizi. Kazi yake labda ni kuandika na kuwaza afanye kitu gani, lakini kama budget ipo, pesa ipo, kwa sababu yupo chini ya lebo. Anakitoa ngoma, promotion inakuwa kubwa kwa sababu lebo inatoa pesa promotion, show, anapewa connection. Unaweza kuona sasa hivi hata kutokana na ukubwa wa lebo na level ambayo anayo, Zuchu anapata nafasi ya kuperform kwenye majukwaa makubwa tofauti na Nandy. So ni kitu ambacho kinawatofautisha kwa ukubwa zaidi na kwa asilimia kubwa unaona mafanikio ya Zuchu yanaendelea kuwa makubwa kuliko Nandy. Sasa hivi ni kama Nandy amerudi nyuma kwenye game. Kwa hiyo lebo ni kitu ambacho kinambeba sana Zuchu, kinambeba mno. Nandy hapa itabidi asubiri na avae hata kiatu kikubwa ili aweze kumfikia kwenye hii hatua, kwa sababu inabidi lebo yake African Princess ifanye vizuri ili watu waendelee kuifuatilia na yeye aweze kupata nafasi ya kuipiku hata record label ya WCB. Kitu cha tatu ni fashion. Bana, hapa kuna ambao watakuja kunijudge. Nandy ni mkali kwenye fashion, lakini fashion za Nandy zimekaa yani kikawaida, kimitindo, sio zile fashion za kisanii. Utakuja Kama utakuwa umefuatilia, hakuna style yoyote ya fashion ambayo Nandy amewahi kuitoa ikawa maarufu kwa wadada au watoto mitaani. Zuchu amewahi kutoa fashion nyingi sana, baada ya kuzivaa yeye ndo zikawa maarufu. Kama una kumbukumbu nzuri, alivaa viatu fulani hivi kama vina manyoya vile, baadaye vikaja kuwa on trending kwenye soko, watu wakaanza kuvivaa na kuvifuatilia. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunakiona, Zuchu ana ushawishi mkubwa sana linapokuja swala zima la fashion, nguo zake ambazo anazivaa, unaweza kaona hata performance zake ambazo anazifanya, nguo ambazo anavaa zinakuwa zina utofauti mkubwa sana. Kama show tu aliyofanya Yanga, unaweza kuona kama nguo unaweza kusema ni nguo za kishetani, lakini ndo fashion zenyewe hizo ambazo zinatakiwa. Hivi vitu huwezi kuvikuta kwa Nandy kwa sababu Nandy anavaa kama kina Faima wale, anavaa kawaida, yani kama watu wengine wanaofanya kwenye fashion, lakini havai kisanii kama ambavyo Zuchu anafanya. Zuchu anavaa mpaka manguo makubwa, vipensi, ya machambo nini, kitu ambacho huwezi kumkuta Nandy akiwa anavaa. Kwa hiyo Nandy kapigwa gap kubwa sana na Zuchu kwenye swala zima la fashion, na hapa hawezi kumfikia kwa sababu Zuchu yupo mbali na alishachelewa. Unaweza kaona mikato hiyo ya Zuchu, namna ambavyo anavaa ni hatari aisee, ni noma, au sio? So hii ndio mionekano ambayo alikuwa anaipigilia Zuchu kama ambavyo unaona hapa, na kitu hiki kilikuwa ni kitu cha tatu ambacho nimekuwekea hapo. Kitu cha nne ambacho kinamfanya Nandy asimfikie Zuchu ni swala zima la drama. Nandy bwana ni kama drama haziwezi. Zuchu unaweza ukaona hata tu hapa juzi alipotaka kutoa ngoma yake alianza kumpigia simu Diamond kumuuliza kwamba Amanda ni nani, Amanda ni nani, like kama alikuwa anatengeneza drama ya Diamond anachepuka tena, au sio? Pia amekuwa akiandika kwenye Insta story yake kwamba kaachana na Diamond kabla ya kutoa ngoma, kitu ambacho Nandy hatujawahi kuona akifanya. Na unapokuwa msanii lazima drama zihusike muda mwingine, kama uzungumziwe kwenye muziki basi uzungumziwe kwenye maisha, lakini Nandy iko kitu ni kama hakukizingatia, yeye alijali tu muziki, na ndio maana Zuchu kamzidi pakubwa sana anapokuja swala zima la drama. Na nadhani ni kwa sababu Zuchu yupo chini ya WCB, kwa sababu WCB na drama ni vitu ambavyo vinaendana, ni damu moja, au sio? So hiko ndo kitu ambacho Zuchu kamkata, na nilikuwa ni kitu cha nne ambacho tumekiangalia hapo. Kitu cha tano na cha mwisho ni show. Zuchu hivi karibuni anafanya show kubwa nyingi zaidi ya Nandy. Nandy mara ya mwisho kumuona akafanya show kubwa ilikuwa ni show ya harusi ambayo alienda kuifanya Kenya kama sikosei. Alikuwa amefanya show moja ya usiku na Diamondplutnumz, lakini Zuchu unaweza kuona kafanya show za Yanga, kafanya show ya ufunguzi wa finali ya CHAN. So tofauti ni mkubwa sana kati yao, na unaweza kuona pia hizi nafasi zinatengeneza pia kuaminika, zinatengeneza majina na zinatengeneza story pale ambapo unaendelea kufanya show. Kama unavyoona Zuchu alivyofanya show ya Yanga, jina lilikuwa kubwa, show story zikawa kubwa, na hapa imefungua milango ya kuendelea kupata show zingine zaidi. Kwa hiyo kitu cha tano ambacho Zuchu kamzidi Nandy ni swala zima la show, kazidiwa, kapitwa kinoma noma kwa asilimia zote, au sio? Zuchu hapa yuko na mama yake, na nadhani tumalizie na hii video na uweke comment yako, unakubaliana na hili au unapinga mesi?